Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea stori, mikasa na matukio yote ambayo yanaendelea kutokea kwenye jamii. Na siku ya leo tumemtembelea mama wa bibi harusi wa siku moja, au sio bwana, Mama Lecho. Lengo letu ni kupata habari au yale yaliyotokea kipindi cha nyuma, kwa sasa yanaendeleaje. Tayari tumeshapiga stori na Lecho. Baadhi ya ndugu wa mume wake hawamtaki na wanamfanyia vitimbwi mbalimbali, wanampelekea hadi ilizi nyumbani kwake. Sasa tukaona isiwe kesi, tumtafute mama yake ili tuweze kufahamu chochote ambacho sisi tulikuwa tukifahamu, aweze kutupa kuhusiana na yale yote ambayo yametokea. Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema, za kwako?
Habari hapa?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Okay. Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda kabisa. Hivyo.
Hali ya mwanao inaendeleaje?
Hali ya mwanangu ni nzuri kiasi, lakini mbaya.
Mbaya.
Ndio.
Na ubaya wake?
Na yani mambo yamekuwa mabaya kabisa, yani ni heri ya maneno matupu kuliko kuweka na mauzauza juu.
Okay. Mauzauza yamekuwa makubwa.
Mauzauza ni makubwa kwa kweli. Mauzauza ni makubwa. Yani mpaka inatisha sasa. Ndio.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho kinakutisha kwa mwanao ambacho unaona kabisa mwanao anapitia?
Mwanangu kwanza, cha kwanza kwa sasa hivi hayuko sawa, ni mtu ambaye anayeumwa umwa, mara limetoka hili, mara limeingia hili, mara anasumbuliwa na kichwa, anasumbuliwa mara muda mwingine anakwambia kipanda uso, muda mwingine anakwambia tumbo linamuuma chini ya kitovu. Hivyo. Na pia kuna vitu ambavyo wanaviona, yani tuseme wanaviona akiwa yeye pia na mume wake. Wanaviona, yani mauzauza.
Unahisi haya mauzauza yanatoka wapi?
Kiukweli kwa sababu nikitaja mtu fulani itakuwa kama tunachuma dhambi, na ndio maana ukaambiwa kuna kauli inasema kwamba mtendaji anakuwa hapati dhambi, bali yule msemaji ndio hupata dhambi kwa sababu anakuwa hana uhakika. Ushanielewa? Lakini kikubwa naweza nikamtaja mtu fulani au nikasema ni mtu fulani kwa kutokana alishatupa vitisho na alishasema kwamba kama hili jambo litadumu au litakuwepo, mimi sio mtu fulani. Kwa hiyo sasa baada ya kuondoka wao hakukuwa tena na maneno maneno ya kusema labda kumfuata mtu nyumbani kwake, kufanya hivi, kufanya hivi, hakuna. Wamekaa kimya. Kwa hiyo ukimya wao ndio umekuja kwa staili hii nyingine hii. Ya mambo yasioeleweka eleweka, ni mauzauza, mambo ya ajabu ajabu.
Ile kauli ya shangazi yake na Yohana pamoja na mamake mdogo na Yohana ilikuumiza kiasi gani wakati wamesema kwamba tutaona kama hii ndoa itadumu?
Kiukweli kwa mimi kwa muda ule pale nilisema kwa sababu mkwe wangu yuko pamoja na mtoto wangu, wanalolisema ni bure, ushanielewa eh? Nikajua tu kwamba yatapita tu kama yalivyo, yani kwamba wataongea dakika za mwisho yataisha, maisha mengine yatafanyaje, yataendelea. Lakini sasa naona imekuwa this too much, kwa sababu mpaka kama kuingiliana, kama ni wao ndo wameingia kwenye sehemu hiyo, kuingiliana, kutumiana na sijui mailizi, matambara yalofungwa fungwa, meusi meusi, sijui wenyewe wanaita mailizi, vitu vya ajabu ajabu, mtoto kuwa anasumbuliwa sumbuliwa mara kwa mara. Yaani mimi mpaka nakuwa naogopa, yani naogopa kikweli. Kwa hiyo mimi sikutegemea kama vitafikia hivyo. Kumbe wenzangu nafsi zao zinaongea vingine. Ndio.
Kwamba walivyokaa kimya pale baada ya kuzungumza maneno ukajua yameisha, kwamba wamesamehe, lakini yametokea mengine, wanakuja kivingine.
Siwezi kusema kwamba ni wao, lakini mimi yani nafsi yangu Mwenyezi Mungu anisamehe kiukweli, lakini yani unaweza kusema tu kwamba ni wao kwa sababu hayo mailizi nje ya nyumba mpaka kuyakuta nini yametokana na nini, au yametoka wapi, au ni nani aliyefanya vile. Unaambiwa, ndio maana unaambiwa usimnyoshee kidole mtu ukamwambia kwamba wewe nitakuonesha. Kesho linaweza likatokea tukio, yule mtu kesho akapoteza umauti, akapata umauti. Akija kupata mauti, kiamba atakakuja kumnyoshea kidole ni nani kama sio yule alosema nitakuonesha, nitakuonesha. Kwa ni hivyo, yaani mimi mwenyewe hisia zetu tunasema labda ni wao, na mpaka mtoto wao anasema kiukweli, ananiambia kabisa mama, yaani mimi nahisi ni wao kwa sababu shangazi yake mwenyewe anamfahamu. Shangazi yake ni yani ni mtu wa mambo hayo anadai. Mamake mdogo kama mlivyomuona, yani ni mtu ambaye ni Mswahili Swahili, sidhani kama hata ana Mungu katika maisha yake. Sidhani kama hata ana Mungu.
Nilipiga story na mwanao akazungumza kwamba yale ambayo anapitia kwa sasa yanapita ugumu ule ambao alifikiria kwamba anaweza kukutana nao, lakini yamekuwa makubwa sana, na kukutana na ilizi mlangoni, nje ya chumba chake, mlangoni, aliona kwamba ni moja ya vitu ambavyo ni vya ajabu sana, kwa sababu hajawahi kukutana na ilizi, na akazungumza kwa uchungu sana kuhusiana na hiki kwamba hali anayopitia hajui kwamba baadaye itakuwaje, lakini anazidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Nikajua wewe utakuwa unafahamu chochote kuhusiana na hiki, ndio maana nimeweza kukufuata.
Mimi kwa kufahamu kwamba kufahamu kukutana na hivyo vitu, jinsi anavyojisikia katika mwili wake, vyote mimi amenipigia simu, amenielezea mwanangu, na pia mkwe wangu nikaongea naye kweli akanielezea. Lakini kwa kusema kufahamu kwamba sijui labda ndo anafanya hivi, kwa upande wangu mimi huku nyumbani kwangu sina shida, na kama zipo labda ni sijazigundua bado, lakini shida ndo ipo kule kwa nani? Kwa binti yangu na mkwe wangu. Yaani kule ndo kwenye shida, kwa sababu ndo alisema waliona ile ilizi uzuri wake inavyodaiwa kwamba ni heri hawajafanyaje, hawakuiruka. Wangeiruka ingekuwepo shida sana. Kwa mimi kitendo cha kuona ile ilizi, mimi moja kwa moja walinipigia simu. Walivyonipigia simu mimi nilimpigia mchungaji wetu, akasema waambie wautoe tu, hawatapata na shida yoyote, waende wakachome moto. Na wakaenda kutoa wakachoma moto. Na cha ajabu kikubwa pia, yule mkwe wangu babake mzazi alikuwepo tu upande wa mwanae kwa vizuri tu, lakini kwa sasa hivi naye amebadilika. Yaani mkwe wangu anasema kwamba babake amebadilika, amekuwa yani naye amekuwa mbogo, mambo amekuwa tafrani. Kwa dada mtu kajitahidi sana kumshawishi kaka yake, sasa amefanikiwa kwa upande huo, na pia kaona kwa upande tu wa kawaida kiubinadamu imeshindikana, kwa kaingia kwenye nguvu za giza kwa sasa. Na mimi mwanangu hawezi kusema yeye anashiriki mambo hayo au anayajua mambo hayo. Kusema kweli hakulelewa na mambo hayo. Mimi dada yangu huko alipo kijijini ni mtu wa Mungu, mtu wa kanisa, yeye ni mtu wa kusali sana. Kwa hiyo kiufupi mtoto wangu yule binti yetu hajakulia mazingira hayo ya ushiriki na ushirikina, mambo kupendelea nguvu za giza. Hajawahi kuishi maisha hayo. Ndio anaviona sasa hivi, ndio maana anaona ana mitihani mikubwa sana.
Kuna baadhi ya watu wanakwambia hiyo mitihani inakupeleka kwenye neema, kwamba sasa hivi unapitia mitihani lakini baadaye utakuwa na neema kubwa sana. Kuna ukweli gani wewe kama mama na wewe kama mama mzazi wa binti?
Yaani mimi acha niseme kwamba nasema hivi kiukweli. Kila jambo linapotokea mshirikishe Mungu, kwa sababu wewe mwanadamu huwezi kupambana na mwanadamu mwenzio hata siku moja. Sasa kama wao wanatumia hizo nguvu za giza, alafu wewe huna na huyajui mambo hayo, unafikiri utafanya nini? Kikubwa unamwachia Mungu, unakaa chini, unasali, unaomba. Hayo ni mapepo, yana muda wake na yatakuja, yatapita na ataacha na mambo yatakuwa imara. Yani Mungu atasimama mbele yao watoto wangu wote.
Mungu atasimama mbele yao. Na hayo mambo ya yani hayo ni kama majaribu tu. Ni kama majaribu tu mimi naona. Ndio.
I see. Vipi kwa upande wako leo kupitia misukosuko kama hii ambayo anapitia mwanao?
Kiukweli hapana. Haya mambo ya nini ya nguvu za giza sijawahi kupitia, nisimuongopee Mungu. Sijawahi kupitia kiukweli, na ndio maana mimi alivyoniambia moja kwa moja nikamshirikisha kwanza mchungaji, aka kwa muda ule aka ombea ombea kidogo, ila mimi tu acha niseme tu, nasema tu kwa walipofikia ni pabaya. Huko mpaka kutaka kuumiza na watoto pia ni pabaya. Kwa hiyo kuna muda itafika muda, yani tuseme tu itafika muda, sio kwamba itafika muda, yani ishafika muda. Na sisi pia kiupande wetu tumechoka. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Na mimi naomba niseme tu kiufupi, wao waishie hapa walipoishia. Ehe.
Usiendelee tena.
Wasiendelee tena, kwa sababu na sisi pia nafsi zetu zinakuwa na maumivu na tunaendelea kuwa na maumivu. Kwa hiyo hatutokuja kukaa chini eti tukakubaliana wafanye matukio kwa watoto yasiyokuwa na kichwa wala miguu, kutaka kudidimiza watu waumie kwa ajili ya kitu kimoja, au ni upumbavu. Maana mimi naona kama ni upumbavu, kwa sababu kama ni jambo la mtoto, mtoto kasema na moyo wake kwamba anahitaji hichi, lakini sasa imeshindikana, wanachokitaka wao kwa mtoto kimeshindikana. Sasa kwa nini walete mambo mengine yasiokuwepo? Tunasikiaga tu watu wanaingizana kwenye manguvu ya giza kwa ajili ya mambo ya mirathi, mali, nini huko. Lakini sasa tunashangaa hadi kwenye hii mahusiano ya mtoto pia nao nakwenda kuleta nguvu za giza katikati, jamani. Kwa sababu kweli waishie hapo yani. Bila sio sisi hatutaweza kukaa kimya. Tutasimama, tutaomba, tutasali na kuwafungia pia tutawafungia, na majibu pia watayapata.
Na majibu watayapata.
Ndio.
Majibu gani hayo?
Ukishasimama na Mungu, ukishasimama na Mungu, na Mungu anakufedhesha mnafiki hapa hapa duniani, imadi ujulikane kwamba wewe ni mnafiki. Ushanielewa eh? Kwa sababu hili jambo sio kwamba limetoka na huko, hawa watoto sio kwamba wameokotana tu barabarani. Hapana. Hawa watoto walisimama mbele ya madhabahu wakafunga ndoa, ndoa ambayo haiwezi kuvunjwa na mtu yoyote. Kwa hiyo wao wanapoingia hapa kuleta nguvu za giza katikati, nia yao kuwatenganisha hawa watoto wawili wawe kila mtu na mpango wake. Kwa hiyo maana wanaingilia majukumu ya Mungu wetu. Ehe. Kwa hiyo na mimi nasema watashindwa.
Mama mdogo anasema watashindwa wale wote ambao wanaleta figisu figisu kwenye ndoa ya mwanaye. Nilimtafuta shangazi yake na Yohana nijaribu kupiga naye story, nimeambiwa ameshaenda kijijini. Huenda baada tu ya kufika kijijini hayo yote yamejitokeza.
Yote yanawezekana, maana unaambiwa wenyewe wanavodai wenyewe kwamba hata mtu awe wapi akiamua kulifanya lake analifanya. Kwa anawezekana akawa huko akafanya matukio akiwa huko, au anaweza akawa huko akampigia simu yule mwenzake alokuja wote nyumbani kwangu, akamwambia fanya hili, fanya hili, fanya hili, yule naye akafanya, kwa sababu jeshi lake sio la mtu mmoja, ametafuta na wenzie wamekuwa wawili, na hivyo washamuingiza huyo mwile mwenzetu wa kiume, washamuingiza kwa hiyo wamekuwepo watu watatu. Simuongelei mwile mwenzangu sana kwa sababu yeye ni mtu alodidimizwa, kamsikiza dada yake, sijajua aliongea nini mpaka amefikia kumuelewa dada yake, lakini ndio hivyo, wametumia nguvu gani?
Au wametumia nguvu gani?
Ehe, kwa hiyo mimi yule mwile mwenzetu siwezi nikamuongelea sana, usikute naye pia yamemkuta na wakuta watoto, ila Mungu atasimama na hili mambo yote yatakaa sawa. Na nimemwambia mwanangu hakuna kuogopa. Nimemwambia Rachel hakuna kuogopa. Inuka, simama, sali. Sali sala zote, tena sali sala za kushtaki. Kwa sababu ni watu ambao wanamuingilia Mungu.
Asali sala za kushtaki wale wote ambao wanajaribu ndoa yake.
Ndiyo kabisa. Kwa sababu haiwezekani wewe ukamuingilia Mungu. Ukiona mpaka kitu kimesimama imara, Ujue, na chenye ambacho chenye cha kumpendeza Mungu afu na kimesimama, ujue Mungu mwenyewe ndo amekitaka. Lakini ghafla unakuja tu wewe mtu ambaye wewe mwenyewe pia unaishi kutokana na Mungu, unakuja unataka kujaribu jambo lenye neema zake. Hivi ni kweli jamani? Yaani kuna mambo mengine au mafamilia mengine wanaishi maisha ya Kiswahili sana na ya kujisahaulisha, yani tunajiona kama duniani tumefika, kumbe duniani sisi ni wapitaji tu.
Inakukatisha tamaa kiasi gani mamangu?
Unaambiwa katika dunia hutaki kukata tamaa. Katika dunia hutaki kukata tamaa kwa sababu Mungu ni wetu sote na Mungu ni mmoja. Kikubwa tu ni kupambana. Kikubwa tu ni kupambana, kusimama, kukuomba na kuendelea na maisha mengine. Lakini ukisema eti nikatisha tamaa, ninampa nguvu shetani. Na mimi nasema sikati tamaa. Ndio.
I say, ulitegemea haya yote yatajitokeza baada tu ya kumkabidhi mwanao kwa mume wake?
Kama nilivyokuelezea mwanzo hapo, nilikwambia kwamba sikutegemea. Yaani nilijua tu vile walivyokuja hapa, walivyopiga zile kelele zao, walivyoondoka na mpaka mkwe wangu akamchukua mwanangu, wakaondoka. Sikutegemea kwamba haya mambo, na nilivyokaa siku ya kwanza, siku ya pili nikawa nasikilizia labda wataenda tena kule, labda kufanya jambo, lakini hakuna mtu aloenda tena kule. Nikajua labda ndo hapo kimya, mambo yameisha. Kumbe watu wakasema hapana, tunatoka tunaondoka na tutajua litakaloendelea ni lipi. Kwa ndo lilokuja kuendelea ndo hilo, kutupiana mailizi, kupeana maradhi ya vichwa, sijui nini. Imadi tu mtu aione ndoa yake mbaya akimbie. Lakini mimi nimemwambia mwanangu tulia, pambana na maombi.
Okay. Sawa, labda utupe neno moja la mwisho kwa sababu nadhani haya yote ambayo yanajitokeza kwa sasa yanakuumiza kwa kiasi kikubwa baada ya kuona mwanao anaumwaumwa. Ulitegemea ataenda kuishi kwa furaha na amani kule ambapo yupo na Yohana mkweo, lakini sasa imetokea sitofahamu kwamba inafika mahali hadi wanatuma au wanawafanyia figisu figisu hadi za kishirikina. Kuiona ilizi ni jambo baya sana, si jambo la kawaida.
Ndiyo, wacha tu niseme jamani, tusijisahau dunia ina mwisho. Tusijisahau. Na pia sisi wote ni wanadamu. Kitu gani kisichosameheka? Kitu gani kisichoisha? Kwa nini umpe nguvu shetani? Yaani hapo ni kumpa nguvu shetani. Kwa nini umpe nguvu shetani? Yaani kiukweli wanadamu tu tusijisahau, maana huko ni kujisahau. Yaani acha tu niseme ni kujisahau, tunajisahau wanadamu. Hatujui kama kuna mwisho. Sisi tunavyoona kwamba shetani ana nguvu kuliko kitu chochote. Lakini nakwambieni ukweli tu, shetani hana nguvu katika maisha haya. Na usikubali shetani atawale maisha yako hata siku moja. Ndio.
Okay. Sawa, lakini ulijaribu kuongea na mkweo?
Mkwe wangu ndio nimeongea naye.
Anasemaje?
Yeye pia ni hivyo ndo, yani alikuwa ananielezea, maana kuna muda anakuwa na mwenzie, ndo ananielezea kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi. Lakini upande mwingine ndo ananiambia mimi ngoja niongee na babangu, kwa sababu pia atamuelezea mama yake. Kwa hiyo hajanipa feedback za kuendelea kuhusu huyo shangazi yake na mama yake mdogo, ila nahisi tu wao watakaa kifamilia huko kwao, kwa sababu pia yule Yohana na mama yake, na Tubai akishamuelezea mama yake na mama yake akijua kama kuna kitu ndani yake, lazima ataita mdogo wake, atamwita na mumewe, ataelezea kwa kaka mtu, ataongea na dada yake, naye mama mtu ataongea na mdogo wake. Kama wanashiriki kweli hivyo vitu, sidhani kama yule mama kama atakubali. Yaani lazima ataongea na familia yake. Lazima ataongea na familia yake na vitaisha. Kwa sababu mama yake Yohana, yani kiufupi tu mwenyewe anasema mama yake yuko upande wake, lakini hawa wengine tu ndo wanakuja kuja.
Lakini mamake yuko upande wake, kwa natumai Mama Yohana anaweza akaja akaongea na mwanae, akaongea na familia yake, yatakuja kuisha. Ndio.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida tulikusogezea exclusive na mama yetu Mama Lecho kwa yale ambayo ameyazungumza ni kuhusiana na mwanaye ambayo anapitia mambo magumu sana. Mwanaye hadi sasa hivi amekuta au ameona hirizi nyumbani kwake, na hiki ni kitendo kibaya sana ambacho kinaashiria kwamba ndoa yake huenda ikawa na matatizo mbeleni. Lakini kikubwa ni kwamba mama amezungumza ya kuzungumza, amemsihi mwanaye aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini pia wewe kama mpenzi mtazamaji, lakini pia mdau na ni mwanajamii pia, una lipi la kuzungumza? Comment yako ni ya msingi sana, tuambie unaishauri nini hii familia, au sio bwana? Au una kitu gani cha kuambia hii familia? Yes, hii ni Max Media na kazi yetu kubwa ni kusogeza mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii.